Naam, ni asubuhi nyingine Maulana ametuwezesha kuweza kuiona mpenzi mtazamaji, ikiwa ni katika show babu kubwa kabisa ngao ya kijana yaitwa YOUTHS' ROUTE, mpenzi mtazamaji, na hii leo mada ni talanta, sanaa na Injili. Mgeni ambaye tunaye hii leo si mgeni sana ndani ya YOUTHS' ROUTE, tulikuwa na yeye ila alikuwa amefanya audio, ila sasa hivi tunafurahi sana, alituambia amefanya video, tutaweza kuitazama. Mawasiliano yaendelee, Facebook ni YOUTHS' ROUTE, Twitter ni @wafula_Quinto, wapi kwingine, Instagram ni Sir Quinto. Nadhani hapo YouTube Sir Quinto tutaweza kuwasiliana. Mgeni ambaye ninaye hii leo mpenzi mtazamaji, nimekueleza kwamba si mgeni sana ndani ya YOUTHS' ROUTE, ambaye nitamwalika aweze kujitambulisha. Karibu sana Bwana Nyakundi.
Asante sana Bwana Quinto.
Aha.
Na furaha sana kujumuika tena wakati mwingine pamoja nawe.
Naam, karibu sana katika makala.
Asante.
Nashukuru sana kwamba umeweza kutenga muda wako na kuweza kujumuika nami katika YOUTHS' ROUTE.
Yeah.
Labda ujitambulishe, tuko naye yule ambaye bado hakujui, ambaye anakuona mara ya kwanza. Nyakundi ni nani?
Kweli kabisa, asante sana kwa wale ambao mnatazama, kwa wale ambao mnanitazama, huyu ni Mr. Kelvin Nyakundi, ni mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mwalimu pia, naweza sema ni mwalimu.
Mwalimu.
Yeah. Na pia Mr. Kelvin Nyakundi ni a peer counselor, a motivational speaker too, yeah. Yeah.
Huyo ndiye Nyakundi. Anatokea wapi katika ulimwengu huu?
Mi natokea katika maeneo ya Sirare Boda, mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Aha.
Yeah.
Ndiposa Kiswahili naona cha kuflow kwa Kiswahili twasemaje?
Kweli kabisa. Chatiririka, yeah.
Chatiririka. Karibu sana katika makala Bwana Nyakundi. Hii leo tulikuwa tuzungumzie wimbo wako ambao umefanya video hivi majuzi.
Asante sana. Kweli kabisa.
Labda kidogo tu tutazame huo wimbo wake Nyakundi ambao amefanya kiufupi tu, kisha tutakuwa tunarejea tuendelee na mazungumzo.
Unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba, unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba.
Nifunze leo Baba, nifunze leo Baba, nifunze leo, nifunze leo Baba, nifunze leo, nifunze leo Baba, nifunze leo.
Nisije nikadanganywe na rafiki ni kuasi, nisije nikafuate vitendo vyao ni kuasi, nisije nikadanganywe na rafiki ni kuasi, nisije nikafuate vitendo vyao ni kuasi. Univishe mavazi ya Yusufu, nikaige mfano wake. Univishe mavazi ya Ayubu, nikaige mfano wake. Univishe mavazi ya Yusufu, nikaige mfano wake. Univishe mavazi ya Ayubu, nikaige mfano wake.
Nifunze leo Baba,
Unifunze kuvumilia, unifunze,
nifunze leo Baba, Baba unifunze leo,
unifunze kuvumilia, unifunze Baba, unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba.
nifunze leo Baba, maisha yangu Baba, kwa huduma zangu Baba, maisha yangu Baba, kwa huduma yangu.
Ninajua na tatizo langu utalitatua, ninajua na shida zangu utazitatua, ninajua na mwili wangu utauponya. Unifunze kuvumilia, unifunze Baba. Ninajua na tatizo langu utalitatua, ninajua na shida zangu utazitatua, Ninajua na mwili wangu utauponya. Unifunze kuvumilia, unifunze Baba.
Unifunze leo Baba,
Unifunze kuvumilia, unifunze,
nifunze leo Baba, nifunze leo Baba.
unifunze kuvumilia.
Oh, wimbo mufti kabisa, wimbo mufti kabisa. Kazi nzuri sana Bwana Nyakundi.
Asante sana.
Waitwa Nifunze Kuvumilia.
Unifunze kuvumilia.
Labda wimbo huu tueleze tu kuhusu wimbo huu, nini ambacho kilikupa msukumo wa kuuandika?
Asante sana Bwana Quinto. Nataka niseme ya kwamba wimbo huu ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani ni testimony naweza sema.
Naam.
Kwa sababu unajua mimi nimekaa nikipitia challenges katika maisha yangu. Ukija uone ya kwamba nimevalia koti leo, si kwamba niko salama ama niko na pesa. Ni kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wakati mwingine nimeenda bila chakula, wakati mwingine nimeenda bila viatu. Nikitazama siku zangu za nyuma, jinsi ambavyo maisha yalikuwa, hayakuwa maisha ya kupendeza sana.
Naam.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo hii amenifanya ninang'ara, na najua bado sijafika ile hatima ambayo Mwenyezi Mungu anataka niwe. Kwa hivyo kuna safari bado ambayo ninaivuka.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wimbo huu Unifunze Kuvumilia ilikuwa wimbo ambao niliuimba. Kwanza nilipokuwa nikiuandika, nilianza kuangalia mambo ambayo yanakumba jamii, hasa vijana wetu, mambo ambayo yametukumba sisi wenyewe katika maisha yetu.
Naam.
Kuna mambo magumu ambayo tumepitia, kuna mambo magumu ambayo vijana wanapitia, temptations huku na huku. Ndio maana nikaweka hata ule mstari ya kwamba Mungu nivishe mavazi ya Yusufu nikaige mfano wake.
Aha. Naam.
Ya, kwa sababu unajua Yusufu alikuwa nani kwenye Biblia na kila ambacho alichofanya.
Aha.
Ya.
Ndiposa ukautoa. Labda unahisi kwamba wimbo huu umeshatimiza kile ambacho, yani maudhui yako ama lengo lako, unahisi kwamba umeshatimiza au bado?
Wimbo huu mimi kwa sasa ninahisi ya kwamba uko set. Ya sasa kila ambacho lile lengo langu ilikuwa kutoa wimbo huu na uweze kufikia watu na watu wakaweze kusikiliza na wakaweze kubarikiwa, wakaweze kupata ujumbe.
Wakapate ujumbe.
Ya, kwa hivyo kwa maono yangu ni kwamba wimbo huu umeafikiana na kila ambacho nilikuwa natarajia. Ya.
Labda safari ya uimbaji wa wimbo huo audio ulitoa lini?
Asi mimi kwa kweli napokutana na watu wanasema ya kwamba mimi ni mwimbaji ambao nimekaa kwa industry ya uimbaji sana. Lakini nataka niwaambie kwamba nimejoin uimbaji wa nyimbo za Injili mwaka tu jana, Disemba tarehe 4 mwaka 2020.
Naam.
Kwa hivyo sijaanza hii safari kitambo sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mbio ambayo amenipeleka. Kwa hivyo wimbo huu Nifunze Kuvumilia nimeutoa mwezi wa pili ukianza hii Januari.
Naam.
Ya mwezi wa pili, Februari yani.
Tukifanya makala ulikuwa bado hujautoa?
Si nilikuwa bado sijautoa.
Ndio ulikuwa unapanga kutoa.
Nilikuwa napanga kuutoa.
Februari sasa hivi umeshatoa video.
Ya, sasa hivi nimeshatoa video.
Labda safari yote kunayo support ambayo mtu yeyote ambaye amesimama naye katika safari yote tangia audio kufikia video?
Ya sana. Kwanza nataka nipee pongezi na shukrani kwa watu ambao walisimama nami nilipokuwa na mchango wa kufanya video yangu.
Naam.
Nataka niseme kwamba nilipokuwa nafanya audio si kufanya mchango, ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati huo kile kidogo ambacho nilikuwa nacho nika sacrifice, nikasema ya kwamba nikajituma kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, akasema ya kwamba nitajinyima vyote lakini Mwenyezi Mungu niweze kumfanyia kazi yake. Kwa hivyo kwa wale ambao watu wale ambao walinisaidia kwa support ya kufanya video yangu, kuna wale nilitengeneza WhatsApp group, kuna wale ambao walijitoa wakaweza kunipush, nikafikia hili lengo la kufanya video yangu.
Aha. Aha. Naam.
Yeah.
So kuna wengi sana ambao wamesimama na wewe katika safari hii ya kutoa video Unifunze Kuvumilia.
Kweli kabisa. Yeah. Yeah. Unifunze kuvumilia.
Kazi safi kabisa, kazi safi. Mpenzi mtazamaji, makala ni YOUTHS' ROUTE na ninaye hapa Kelvin Nyakundi, ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye ameshatoa wimbo unaitwa Unifunze Kuvumilia. Anatueleza safari ya wimbo huo, nini ambacho kilimfanya akauandika na endapo anahisi kwamba umeshatimiza malengo ya wimbo huo. Tunataka tuchukue buraha fupi kidogo, mpenzi mtazamaji, ila tutakuwa tunarejea na mengi. Makala ni YOUTHS' ROUTE, tegea hapo usiondoke.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika makala haya ya YOUTHS ROUTE Show. Haya ni makala ambayo siku zote tunasema kwamba ni ngao ya kijana. Tuangazia maswala mengi yanayohusu vijana, tuangazia talanta, tuangazia ushauri, tuangazia nini kingine, maswala mengi sana ambayo tuangazia hapa ndani ya makala ya YOUTHS' ROUTE Show. Na hii leo tuangazia talanta, sanaa na Injili, na ninaye Nyakundi Kelvin ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili. Kumbuka utaweza kuwasiliana nami Facebook ni YOUTHS' ROUTE, au vile vile Quinto Wafula, Twitter @wafula_Quinto, YouTube ni Sir Quinto. Wapi kwingine? Instagram vile vile ni Sir Quinto. Ukiweka hapo ujumbe nami nitakuwa ninaupitia, mpenzi mtazamaji. Karibu sana Bwana Nyakundi.
Asante sana.
Tuweze kuendelea na makala. Labda sasa baada ya maswala yote hayo, maswala na kibao hicho cha Unifunze Kuvumilia, labda kunazo changamoto zozote ambazo umepitia katika kutoa wimbo huo, safari yote tangia audio, video ya hadi kufikia hapo ulipo?
Kweli katika kila kazi, katika kila mipango huwa hakukosi changamoto. Ya kwa sasa naweza sema ya kwamba sijapata changamoto mingi kwa sababu hii ndio nimeanza safari hii.
Aha.
So changamoto ambayo naweza sema nimeipata kwa sasa ni unapata ya kwamba wakati unataka kufanya audio ama unataka kufanya song video shooting, unapata ya kwamba kuna ile gharama ambayo ni ya juu zaidi. Na unaona mimi kama mwanafunzi bado nipo katika masomo, sijaajiriwa, na kupata hiyo pesa unajua ni ngumu sana.
Aha.
Unafika studio unaambiwa kwamba kurekodi wimbo mmoja kwenye studio ni 8000, ni 7000. Na ukifanya shooting ya video unaambiwa ni 15,000. So unaona wimbo moja shooting na audio na shooting unaweza cost around 20,000. So unaona hiyo ni gharama sana.
Naam.
So unaweza sema hiyo ndio challenge ambayo napitia kwa sasa. Lakini nashukuru sana Mungu kwa sababu amekuwa mwema, sijaona kwamba hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Nimeona wimbo wako pale kwenye mtandao wa YouTube umeweza kuhit sana. Na sasa unajua wengi sana wanatarajia maswala mengi, wanatarajia bado vibao vingi sana, wanatarajia sasa maswala moto moto kutoka kwako.
Exactly.
Labda tutarajie nini soon? Ama kwanza tu na hicho kibao cha Unifunze Kuvumilia. Umeshatoa audio, umeshatoa video. Sasa tuangazie labda una mpango maswala na Skiza Tune, Hele Tune, maswala kama hayo, una mpango kama huo?
Yeah, actually sasa nina mpango wa kutoa Skiza Tune code yangu, Skiza Tune code itakuwa inatoka hivi karibuni na nitakuwa nimeandika pale kwenye YouTube, pia nitaweza kuiandika pale kwenye Facebook yangu, kwenye Instagram yangu mtaweza kuipata. Pia nitaweka audio yangu kwa Boomplay. Kila mahali wimbo wangu utakuwa pale na kuna mengi ambayo ni mazuri yanakuja. Kwa hivyo stay tuned. Ningependa kuambia wale ambao wanatazama ya kwamba stay tuned in our social media pages kwa kuweza kupata yale ambayo ni mageni ambayo yanakuja. Yeah.
Labda sasa umeshatoa hicho kibao, labda una mpango wote wa kutoa kibao kingine kilicho na collab na mtu mwingine?
Kweli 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 sana, kweli tena sana. Watu wengi wamekuja wakiniambia, "Oh Kelvin, Mr. Kelvin, nataka nifanye collab na wewe." Unapata mtu ananitext kutoka Instagram yangu, anasema, "Mr. Kelvin, oh, nataka nifanye collab na wewe." Lakini unajua sasa mimi ni mwimbaji mdogo, mimi si mkubwa sana. Mimi ni mwimbaji ndio nakuwa.
Naam.
So na mtu akitaka mfanyie featuring ya kwamba fanya collab na wewe, lazima ukuwe umegrow ndio unaweza kumsaidia na yeye aweze kupanda juu.
Naam. Na yeye akiwa mkubwa.
Na yeye akiwa mkubwa, mimi nitakubali kufanya collab.
Kunaye mtu mkubwa ambaye ameitisha collab na wewe?
Ni ngumu sana.
Aha. Ni wewe mwenyewe ujitume uwatafute.
Ni wewe mwenyewe ujitume umtafute, kwa sababu unajua siku hizi sitaki niseme hii ya kwamba waimbaji wana kiburi, like, si wote. Kuna waimbaji ambao wanaweza jitolea waseme ya kwamba ndugu yangu tunataka tukuinue, aamue afanye collab na wewe, lakini unapata siku hizi mwimbaji anakuambia kwamba kama una 10,000 and above siwezi fanya collab na wewe. So unaona hiyo ni mambo ambayo ni magumu sana ikija kwa sekta kaa hiyo.
Sana sana.
Yeah.
Labda sasa tutarajie kibao kipi? Labda umepanga kutoa video ya kile kingine cha Uinuliwe au unapanga tena kutoa kibao kingine audio?
Kweli kabisa, Nilisema ya kwamba audio sasa itabidi niongojee kama mwezi mmoja uishe hivi. Ndio nina nyimbo nyingi ambazo nimeandika chini, lakini unajua kipata mtu anaweza kunisupport aseme ya kwamba mimi nimejitolea kukusupport ufanye nyimbo zako zote, nitaweza kufurahi sana. Kwa hivyo wale wote ambao wanatazama, kuna mheshimiwa pale anaweza kuwa anatazama, kuna pastor pale anaweza kuwa anatazama, kuna apostle pale anaweza kuwa anatazama. Ningependa kuomba ya kwamba mimi ni kijana mdogo, ninakuwa katika hii safari ya uimbaji. Ikiwa unajihisi ya kwamba unaweza kunisupport kwa njia fulani, I think tutaweza kupeana namba zetu huko na wataweza kufanya kitu.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kwa sasa kuna shoot moja nataka nifanye ya wimbo wangu Uinuliwe Yesu. So unaona huu Nifunze Kuvumilia ushatoka, nimeweka pale YouTube. Baada ya miezi miwili hivi nitakuwa nikiweka wimbo mwingine Uinuliwe Yesu pale kwenye YouTube. Yeah.
Miezi miwili si mirefu sana, wajua watu wanangoja.
Yeah, kweli haitachukua miezi miwili sana kwa sababu hiyo shooting naifanya next week.
Aha.
Yeah, so probably next month nitakuwa nikiupload hiyo video, official video kwenye YouTube yangu ya Uinuliwe Yesu.
Uinuliwe. Labda tunapokaribia kumalizia, Bwana Nyakundi, mtandaoni tukupate vipi?
Kwenye mitandao yangu mimi niko kwenye mitandao tofauti tofauti, mitandao mingi.
Ukitumia hiyo kamera.
Kwanza kabisa nitaanza kwenye YouTube channel yangu najiita Mr. Kelvin, Mr. Kelvin Nyakundi the Gospel Minister. Na kwenye Instagram yangu najiita Gospel Artist Kelvin Nyakundi, unaweza kunipata pale. Kwenye TikTok najiita Gospel Artist Kelvin Nyakundi. Kwenye Viskit yangu naweza, kuna pia clips ambazo mimi huwa hufanya. Kwenye Viskit yangu naweza kunipata pia at Kelvin Nyakundi. Ni wapi ambapo sijasema?
Nadhani umetaja kila mahali.
Nimetaja kila mahali. Kwenye Facebook unaweza kunipata kama Evangelist Kelvin Nyakundi. Ya, na pia niwakumbushe kwamba huwa nina kipindi kila Alhamisi kuanzia saa 4 mpaka saa 4:30 kwenye CUM TV, The Christ Upbringing Ministry Television. Ya, unaweza purpose kuvisit pale ili tuweze kubarikiwa sote pamoja.
Naam.
Yeah.
Asante sana Bwana Nyakundi kwa kukubali mwito wetu hapa ndani ya YOUTHS' ROUTE.
Asante sana.
Nashukuru sana, nakushukuru sana Bwana Nyakundi.
Asante.
Tena wakati mwingine tutakukaribisha.
Asante.
Kibao chako Unifunze Kuvumilia. Hakika Mungu atufunze kuvumilia.
Kweli kabisa, Mungu atufunze kuvumilia.
Kabla sijakupa ruhusa ya kuondoka, labda kunalo lolote ambalo hujasema, lolote ambalo ungependa kumweleza mtazamaji ama lolote ambalo ungependa kusema?
Mimi ningependa kuwasihi vijana huko nje, kina dada wale ambao wananitazama, ya kwamba ningependa kusema ya kwamba katika haya maisha kuna changamoto, kuna temptations huwa zinatukuta katika maisha yetu.
Naam.
Kila ambacho ningependa kukuomba wewe unayotusikiliza, jifunze kuvumilia kwa kila jambo. Katika maisha kuna magumu, katika maisha kuna changamoto, katika maisha kuna temptation, majaribu mengi sana. Lakini unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu na kuambia Mungu nivishe mavazi ya Yusufu, Mungu nivishe mavazi ya Ayubu, na kwa kweli Mungu ataweza kukusaidia ukaweze kufikia lengo lako ama hatima yako katika maisha yako. Ya, asante sana.
Unifunze kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze.
Kuvumilia, unifunze, unifunze kuvumilia, unifunze Baba.
Asante sana. Amekuwa Nyakundi, Mr. Kelvin Nyakundi, mpenzi mtazamaji, leo katika makala haya ya YOUTHS' ROUTE. Ametueleza mengi sana kuhusu safari yake. Asante sana Nyakundi kwa kutenga muda kuwa nasi. Nashukuru sana.
Asante.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama makala ya leo ya YOUTHS' ROUTE, na lazima niwashukuru wengi sana ambao siku zote wanahakikisha kwamba uzalishaji wa makala haya uko mufti kabisa. Nimshukuru hii leo ambaye amekuwa nyuma ya kamera, yaitwa Dhairo Kiguru. Nimshukuru Lili Kanana, ni washukuru wengi sana uelekezi pale ambao wanahakikisha kwamba masuala na editing yako sawa. Veronica Waruguru, nimshukuru Gilbert Ngoiboni, ni wengi sana, Rachel Weru, wengi sana ambao wanahakikisha kwamba uzalishaji wa makala haya yanakuwa ama unatendeka kwa njia iliyo safi kabisa. Asanteni sana wote ambao huishi kutazama pale YouTube. Ni fahari yangu sana mpenzi mtazamaji. Naitwa Sir Quinto, hadi tena wakati ujao. Kwaheri kwa sasa.